Akaambia njoo wewe rudi hapa nyumbani.
Walikuwa wanapigana, mimi nikiwa nikiumwa natoka shule nakuja nyumbani hapa nakuta wanapigana.
Biashara ya kuuza karanga na bagia za kunde shuleni, kwa ndo napata hela ya kula nyumbani.
Mtazamaji wa Global TV, leo tupo Mlandizi. Tupo katika kijiji ambacho kinaitwa Makazi Mapya, kilomita kama 14 15 kutokea Mlandizi mjini. Lakini tumekuja hapa ni baada ya kupata taarifa za hawa vijana mnaoona hapa kukimbiwa na wazazi wao wote wawili. Siku zote tumezoea kwamba mke anamkimbia mume, mume anamkimbia mke, lakini haijawahi kutokea mume akakimbia, mke akakimbia, wakaacha watoto. Hii ni simulizi ya kustaajabisha sana kwamba mama ameondoka baada ya kugombana na baba. Kwa hiyo baba akaanza kuondoka, mama akafuata, lakini toka wameondoka ni takribani miaka 2 mpaka 3. Mpaka leo hii hawajawahi kukanyaga kwenye ardhi hii ambao walikuwa wakiishi na watoto wao, na mpaka sasa hivi hawajulikani walipo. Bali tu kuna taarifa ambazo sizo za ukweli kwamba mama yupo, baba yupo. Lakini binti yao yuko hapa anaitwa Neema, ambaye yeye ana miaka 20 na yuko form 4. Mwaka huu anatakiwa afanye mtihani wa form 4. Na yupo ndugu yake hapo Elia na mwingine huyu hapa. Lakini familia hii ni ya watoto watano. Mmoja amechukuliwa na mwalimu mkuu, mwingine atasimulia Neema yuko wapi. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa na hii ni Global TV. Neema, unaweza kutuambia majina yako yote? Babako anaitwa nani? Mamako anaitwa nani? Jina unalotumia shuleni unaitwa nani? Na kwenu mmezaliwa wangapi? Na wewe ni mtoto wangapi?
Naitwa Neema Emmanuel Selemani, babangu anaitwa Emmanuel Selemani Muhando, mamangu anaitwa Eunice Charles. Tumezaliwa watano na mimi mtoto wa pili. Wa kwanza dada yangu anaitwa Margaret Emmanuel Selemani.
Yuko wapi yeye?
Damage yuko Mbagala.
Anafanya nini?
Yupo tu amekaa hana kazi kwa sababu alikuwa katoka kujifungua hapo mwezi wa 12, kafanya operation, kwa hiyo shangazi amemchukua, watoto wamefariki, kwa hiyo yupo kwa shangazi.
Wewe wa pili na huyo mwingine?
Watatu.
Na huyu ndo mdogo wenu wa mwisho.
Huyo wa nne wa mwisho ndo kachukuliwa na mwalimu mkuu.
Labda pengine utuhadithie kidogo familia yenu, yani maisha yenu yalikuwaje wakati baba na mama wako hapa?
Kipindi baba na mama wako hapa, baba alikuwa akinywa, anakuja anaanza kugombana na mama, akaa anampiga mama, yani toka tupo Kilosa akaa anapigwa. Tatizo kubwa mpaka mama akaja kuondoka, dadangu alipata mchumba. Alipopata mchumba, baba mali zote akaenda akazifuata, akazichukua zote, akumpa mama hata 100. Kwa hiyo ndo mama siku anamuuliza mbona umekula mali peke yako? Ndo baba akanyamaza kimya. Akaondoka akaenda akanywa pombe. Alivyorudi hapa nyumbani akaanza kumpiga, akampiga, akachukua kisu akaambia hivi, naenda kunywa pombe, nikirudi nisikukute, nitakuta nikirudi nakuja kuchinja chinja. Ndo mama akaondoka. Mama alivyoondoka akakaa huko, akaja baba akaja akamwomba msamaha, akamwambia njoo wewe rudi hapa nyumbani.
Kwa hiyo shida kubwa ya mama kuondoka au baba na mama kupigana ni mahali ambayo ni ya dada yako. Baba alikula peke yake. Labda pengine haya maisha yalikuwepo toka zamani ya kupigana, mama kuondoka.
Yalikuwa ndio wanapigana toka zamani, toka bado sisi wadogo walikuwa tu wanapigana. Baba akilewa anakuja anampiga mama.
Na mara ya mwisho ndo ilikuwa hivyo. Maisha yenu yalikuwaje baada ya yani baba ndio alikuwa anampiga mama, lakini baba alikuwa ni baba mzuri kwenu?
Ananunua, lakini kwenye yani vifaa vya shule alikuwa yani anunui, mama ndo alikuwa anatusaidia, lakini hata kama ukiwa unamuomba vifaa vya shule alikuwa hatoi, sana sana alikuwa anatusaidia mama.
Mama yenu alikuwa anajishughulisha na nini?
Analima tu vipande.
Na baba?
Baba akawa analinda, mlinzi, analinda kwenye nani viwanda huko analinda.
Unakumbuka siku anaondoka baba aliondoka muda gani na mama aliondoka muda gani?
Mama aliondokea kule kwa bibi, mimi nipo shule, nimerudi shule sijamkuta. Lakini baba siku hiyo nipo ndani nimelala, akaja akaa ameandaa tu amechimba mihogo kiroba cha kilo 25, akaa ameweka ndani, asa akaa amefuafua nguo, mimi nikaa nimeshazoea tu anafua nguo za kuvaa. Asa siku akafua nguo saa 11 akaniamsha akaniambia, Neema, Shika 10,000 hapa mtafanya matumizi hapa nyumbani, mimi kuna sehemu naenda na kuna java alikuwa amekopa. Akanambia naenda kulishona java hapo Mlandizi, afu miogo hapa nampelekea mama yenu mkubwa anaenda kuipokea na niliu hapo Mbaga nani Mbezi nampelekea. Nimekaa mpaka jioni baba kurudi hajarudi, na ndo tukajua kwamba ameshaondoka. Kuna mkaka alimwaga pale kwamba mimi naondoka, alivyoondoka ndio yule mkaka anakuja jioni anakuja kwa baba, yani keshaondoka arudi tena. Ndio alivyoondoka.
Na toka baba na mama wameondoka, labda mna mawasiliano au mnajua wako wapi?
Hatujui wako wapi na hatuna mawasiliano nao.
Na wala hawajawahi kuwatafuta.
Hawajawahi kutafuta.
Maisha yenu baada ya baba na mama kuondoka yakoje mpaka sasa hivi? Waliondoka tayari, hii nyumba mnaoishi hapa ni ya kwenu na ili eneo ni la kwenu?
Eneo la dada.
Hata nyumba alijenga dada.
Hamna, hii nyumba alituachia baba, alijenga hii nyumba baba ndo akatuachia, kwa sababu yeye dada alivyonunua tu kiwanja akanafanya kazi huko tu kwa watu, akanafanya kazi ya uso.
Dada yenu baada ya baba kuondoka yeye amesemaje?
Baada baba alivyoondoka tu dada yake ndo akawa amepata ujauzito, kwa hiyo ndo mama yake mkwe ndo akamchukua akakaa naye Mbagala.
Elia, wakati baba ana maisha yenu mnaishi baba, mama na wewe, wewe una umri gani?
Miaka 17.
Unakumbuka nini kilikuwa kinatokea mara kwa mara wakati baba na mama wako hapa nyumbani?
Walikuwa wanapigana, mimi nikiwa nikiumwa natoka shule nakuja nyumbani hapa nakuta wanapigana na wagombelezea wanaachana, baadaye tena nikitoka kidogo wanagombana tena. Kuna siku baba akatoka akaenda kazini, karudi alikuwa kaficha nani bange kwenye mifuko ile ambayo ukiweka vitu haionekani, alikuwa kaficha mfukoni. Sasa mama anarudi akasemaje, ngoja nimwangalie huyu leo, make kila siku anafanya ananifichaga kitu. Akaingia ndani, mama kama anajifanya anapanga vitu ili amuone, bange zake akaziweka mfuko wa pili. Ndo mama kwenda kushikana, wakaanza kupigana, akamwambia mimi si mke wako, humo umeweka nini? Nioneshe. Baba akamwambiaje, nitakuonesha tu. Akamwambia mama we nioneshe. Hataki. Ndo baba akaanza kupigana hapo, wanashikana wanapigana. Baba akampiga makofi ya nani ya kuniumu ya mikono, akampiga makofi ya nani ya kunisikio, shampiga hadi masikio yameziba yote hayasikii. Ndo hivyo.
Pole sana Elia. Elia, wewe unasoma?
Sisomi,
Kwa nini usomi?
nilifeli darasa la 7.
Na kwa hiyo uko tu nyumbani.
Nipo tu nyumbani nafanya kazi.
Unafanya kazi gani?
Nasaidia fundi, natafuta vipande, nalima, napata hela.
Ndio hii hela ambayo mnakula hapa nyumbani. Unajishughulisha na nini sana sana? Kubeba zege?
Kubeba zege na
Unaumwa nini sana sana?
kifua na homa.
Na mpaka sasa hivi bado unasumbuliwa na kifua na homa?
Naumwa sasa hivi na ndio maana nipo tu natulia nyumbani.
Kifua unaumwa nini? Pumu, una pumu?
Nilikuwa na TB, nilitumia dawa zikaisha.
Kwa hiyo Elia, usipoenda kubeba zege, usipoenda kujishughulisha hapa nyumbani hamli.
Hatuli. Hakuna chakula hapa tu. Najishughulisha na zingine kazi za samaki na nauza napata hela, ndo tunakula hapa nyumbani. Nisipopata kazi ndo basi tena sina hela.
Changamoto gani hapa nyumbani mnayo kubwa ambayo inakutesa kweli kweli hadi kuna muda unawaza unakosa raha kabisa
Tusipokula.
usipokula? Na baba yenu na mama yenu ni baba yenu mzazi na mama yenu mzazi.
Baba mzazi na mama mzazi
Wewe unatamani kama atafanikiwa kuona interview hii, labda familia yake na baba yako itafanikiwa kuona interview hii, unampa ujumbe gani baba na mama?
waone watusaidie. Maana tunavyoishi hapa maisha magumu, hatuna pa kwenda, hatuna mtu wa kutusaidia. Bibi yenyewe ndio hivyo tena akakataa kutusaidia, hataki.
Kwa nini?
Sijui mwenyewe.
Na nimeona hapa kwenye ngozi una mababaka babaka, hii ni nini? Ni ugonjwa?
Hii nani ni utango, tumii dawa yoyote.
Lakini hata na hivyo bado unaonekana Elia uko dhaifu baada ya kukatisha dawa, lakini pia kuna kitu kingine kinakusumbua, labda chakula au ni kitu gani kinakusumbua sana sana?
Chakula ndo chakula tu kinatusumbua hapa.
Nazungumzia afya yako, yani unahisi una nini kinakusumbua?
Vyangu mimi kifua tu kinanisumbua na pengine mafua, yani mafua yakishajaa.
Neema, Elia amesema hapa changamoto zilikuwa ni nyingi mno hapa nyumbani. Na bibi yenu yeye anaishi wapi?
Bibi anaishi makazi mapya hii, lazima nyumba za huko mbele.
Hawasaidii chochote bibi yenu?
Hatusaidii chochote, tukimwambia anatuambia baba yenu atakanipiga, mimi siwezi kuwasaidia.
Kwa hata chakula bibi hawasapoti.
Hatusapoti kwa chochote.
Hamna mama zenu wadogo?
Hatuna, tuna baba mdogo, lakini baba mdogo hatusaidii chochote toka baba ameondoka.
Lakini taarifa zenu za labda za hii changamoto inayotokea iliyotokea wazazi wenu kukimbia hapa, wote serikali za mitaa wanafahamu
Wanafahamu ndio.
na wanawasaidiaga?
Hapana.
Kama Elia imetokea siku ameshindwa kuamka kwenda kujitafuta, mnapata wapi?
Elia alivyoenda kufanya kazi akawa amepata hela nyingi kidogo, akampata sijui 12,000, ndo nikamuomba nikamwambia naomba kama shilingi 5,000 ndo ninafanya biashara ya kuuza karanga na bagia za kunde shuleni, kwa ndo napata hela ya kula nyumbani.
Kwa karanga unatengeneza papa nyumbani na bagia unatengenezea papa nyumbani, unaenda kuuza shuleni.
Ndio. Ndio. Sana kwa sababu yani hata nyumbani kwenyewe muda wa kujisomea sina, shuleni tunarudi saa 10 mpaka nije nyumbani nianze kupika nimalize, giza linakuwa limezama kwa sababu taa hatuna, tulikuwa tuna sola Samking, kwa hiyo sasa hivi betri limeharibika. Kwa hiyo hatuna tochi za kujisomea.
Unasoma kidato gani?
Form 1.
Changamoto gani inakusumbua? Shukuru.
Changamoto ya nyumbani hapo.
Wewe unakumbuka siku ambayo baba na mama wanaondoka waliwaambia ni nini?
Baba yeye hajatuaga, lakini mama ndo alisema anaondoka, aliondokea kwa mama yake.
Akasema arudi tena.
Hajatuambia hivyo. Alisema mimi naondoka.
Yale maisha ya siku tatu nne zile ambazo baba mama wameondoka mpo peke yenu yalikuwaje?
Baba hapa ameenda wapi?
Kuna mtoto anayetamani alelewe au ajilee bila mzazi wake. Watoto wote wanatamani walelewe na wazazi wao, sababu unapokuwa hata kama nyumbani kukiwa kuna shida, hakuna chakula, lakini unapomwona mama unafarijika, si ndio?
Ndio.
Lakini Mungu ana heri yake. Usilie kwa sababu mama yupo, baba yupo na wako hai. Ipo siku atasikia kilio chenu na watarudi. Nyinyi mnachotakiwa muendelee kuwaombea huko aliko wawe salama ili waweze kurudi nyumbani mkae kwa amani, sawa?
Ndio.
Sawa. Sasa hapa nakupa nafasi, unatamani msaidiwe nini sana sana ili muweze kuishi vizuri kama watoto wengine?
Tulikuwa
Na natamani kufahamu nani anawasimamia, mnajisimamia wenyewe au kuna mtu anawasimamia?
tunasimamia walimu shuleni kwa sababu hapo mdogo wangu toka amefaulu amekaa miezi miwili nyumbani akaa vifaa vya shule hajapata. Nikaenda kuambia walimu ndio wamemsaidia, wamemwombea nguo kwa wanafunzi wenzao na madaftari wamemnunulia. Ndio hivyo. Tulikuwa tunaomba tusaidiwe, tujengewe tu nyumba nzuri ya kuishi na tusaidiwe mazingira mazuri tuweze kufaulu shuleni, tuweze kusoma.
Mama yeye unamwambiaje?
Nyumbani aje atulee kama wazazi wengine wanavyolea watoto wao.
Kitu gani umemiss kwa mama?
Malezi mazuri ya mama.
Na unawaambia nini watazamaji wa Global TV na wadau wa Global TV?
Naomba atusaidie.
Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia mwanzo wakati tunaanza interview kwamba katika maisha tumezoea siku zote baba anamkimbia mke au baba anakimbia familia, lakini sasa hii ya safari hii ni kali kuliko, ni baba na mama wamekimbia familia. Lakini tumesikia Elia akizungumza baba alikuwa ni mtumizi wa bangi. Kwa hiyo inawezekana hiyo ndio ilikuwa ndo chanzo cha yeye kumpiga mke wake mara kwa mara na mke wake kuamua kuondoka hapa nyumbani. Watoto mmewaona, nyumba wanayoishi mmeiona. Hii nyumba sio salama kwa watoto hawa, sio salama kwa afya ya binadamu, na sio salama kwa kizazi hichi cha sasa hivi. Hawa watoto wanasoma.
Elia ameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu wazazi hawapo, ila wangekuwapo mimi nafikiri angesoma, na pia kutokufaulu hakusababishi mtoto kutokusoma. Na shukuru mavazi ya kuendea shuleni na vifaa vya shuleni kupitia dada yake alienda kutoa taarifa shuleni kwamba mdogo wangu amefaulu, lakini akanyagi shule kwa sababu hatuna vifaa na wazazi wetu wametukimbia. Mimi nasema migogoro ya kifamilia ikitokea hasa kwa baba na mama, tuwe tunawaza watoto. Sasa hivi hao watoto ni wadogo sana kujisimamia wao wenyewe. Natamani huko aliko dada yao kama atasikia hii interview aweze kurudi nyumbani na kusaidizana na wadogo zake kuwalea wadogo zake, kwa sababu hivi sio salama kabisa kwa hao watoto kukaa peke yao. Tunajua sasa hivi dunia imebadilika na imeharibika. Matukio ya kikatili yanatokea sana. Ya kikatili tunayasikia kila siku kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo naombeni wa Tanzania ambao mpo ndani ya nchi na nje ya nchi, naombeni tuwashike mkono hawa watoto kwa kuwasaidia kuwajengea sehemu ya kuishi, lakini kuwasaidia kwa kuwawezesha maisha yao yawe mazuri zaidi. Mimi hapa leo nitawashukuru baadhi ya walionisupport kuja hapa Mlandizi. Ni baada ya mwalimu ambaye huyu mwalimu ndo atasimamia mchakato mzima wa hawa watoto. Mwalimu alinitafuta akaniambia naomba msaada, kuna watoto wanaishi katika mazingira video. Mimi nikatuma kwenye grupu langu la Mapito Africa Foundation, ambapo kuna dadangu anaitwa Fatma, yeye anakaa Birmingham, pamoja na Hikmat, Aziza, Zuhura, Sara, Bifeye ambaye ni Bifeti huyu, pamoja na Kurti, Farhia na Amina. Hawa ndio walosababisha na kuniwezesha mimi leo kufika hapa Mlandizi, na kutokea pale Mlandizi mpaka hapa ni kilomita 15 kuweza kufika hapa. Mungu awabariki sana wakina Bi Fatma katika grupu lenu la wapenda nao. Kwa hiyo sasa hivi nitamuoji mwalimu ambaye alinitafuta na kunipa hizi taarifa za hawa watoto. Lakini pia mama mwenye dhamana, mwalimu waziri mwenye dhamana, Waziri Dorothy Gwajima, wewe ni mama. Kuomba mama yangu, ukiiona hii interview na kuomba uguswe kuwasaidia hawa watoto. Mazingira yao ni magumu sana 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 sana. Sasa mwalimu, labda ungekuja kukaa hapa ili tuweze kufahamu wewe kwa upande wako unahisi nini kifanyike kwa haraka haraka kwanza kwa ajili ya hawa watoto.
Naitwa Mwalimu Liberata Kitindi. Niko hapa leo nyumbani kwa Neema pamoja na dada Zare. Ni waombe wa Tanzania. Maisha ya hawa watoto hatuwezi kuyazungumza kwa namna njema, ni maisha ambayo kiuhalisia hayaleti afya kwa watoto kuishi. Kwa hiyo kama kuna namna Mungu atatubariki, tuwaguse, tuwarejeshe tabasamu.
Mwalimu, wewe ni mwenyeji wa eneo hili, matukio kama haya ya labda yanatokea shuleni ya wazazi kutoroka kukimbia watoto,
Sio kawaida sana, lakini nadhani hii ni scenario ya pili kama sio ya tatu hivi. Sema sasa watoto wengine ni watoto ambao wanapata tu msaada labda mapema, tofauti na hawa ya mtindo huo ya uspecial fulani, kwa sababu kuna mtoto mwingine aliwahi kuachwa, lakini baada ya watu kupiga kelele yule mama alirudi akachukua watoto wake akaondoka nao. Tofauti na hawa. Hawa tumeshapiga kelele, mjumbe, mwenyekiti, lakini inaonekana wazazi hawajataka kurudi.
unamfahamu mama Neema na baba Neema before?
Hapana. Au mimi baba Neema ndo nimefuatilia maendeleo ya Neema, ila mama Neema sijawahi kumuona kabisa.
Walikuwa ni wazazi ambao wanafuatilia maendeleo ya watoto shuleni.
Hiyo ilikuwa ni baada ya kumuita kwamba huyu mtoto alikuwa nadhani hana viatu, ilikuwa ni viatu ni uniform, ilikuwa ni rimu, hajachangia shule. Ndo tukamuita, akaja akatuambia msijali walimu, hela mimi nitawapa, nitaileta saizi tu kuna mambo yamenibanabana, hela nitaileta. Baada ya hapo hatukumuona tena.
Labda pengine Neema alishawahi kuwaelezea maisha yao hapa nyumbani, ndio maana labda inatokea hivyo. Labda walimu mlishawahi kufuatilia hapa nyumbani wakina Neema wanaishije na wazazi wao?
Maisha ya wazazi wakiwepo inaweza isiwe rahisi sana kuwafuatilia. Ila walivyoondoka baada ya kupata taarifa za Neema, kwa kweli tulianza ufuatiliaji, tujifunze Nini chanzo? Tukaambiwa ni migogoro ya familia. Sawa. Tukawa tunaendelea sasa sisi kufuatilia maendeleo ya Neema shuleni na wadogo zake. Kama hivyo wakiwa hawana kitu tuliwaambia tu wawe huru kutufikia. Maana mwisho wa siku sisi ndo tumekuwa wazazi wao. Wakati mwingine ndio hivyo unakuta labda ni weekend au ni likizo, huwezi kuwa unaendelea kumfuatilia na nini. Kwa hiyo kuna changamoto ni nyingi sana kwa mazingira kama unavyoyaona. Yaani changamoto ni nyingi kiuhalisia.
Sawa, mwalimu, wewe ndo utabeba dhamana sasa ya hao watoto, na hapa tutaweka namba yako ya simu. Taje namba yako ya simu na majina ambayo unapokelea pesa na ni mtandao gani.
Sawa. Namba ya simu ni 0711 794 633. Hiyo ni namba ya Tigo na majina ni Liberata Hubert Kitindi.
Rudia tena namba.
0711 794 633. Majina ni Liberata Hubert Kitindi, Tigo Pesa.
Basi mwalimu, pia mimi naomba nitakapokuwa nataka kufuatilia maendeleo ya Neema, ya Shukuru, ya Elia, baada ya hapo naomba usio unachoka kwa sababu mimi nakaa mbali. Nakaa Dar es Salaam, hapa ni mbali sana. Usio unachoka basi hata kuja kuwatembelea kwa wiki hata mara tatu ili uweze kuona nini kinaendelea hapa ili tuwe tunawafuatilia mimi na wewe kwa ukaribu sana na kuweza kuwafikishia wale wadau ambao wanafuatilia kipindi cha Mapito.
Sawa sawa, hamna shida.
Na asante sana, wewe ni mwalimu ambaye ni mfano wa kuigwa. Umenisumbua mno na umehakikisha mpaka nimekufika hapa. Hongera sana.
Asante na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Naitwa Mwanahamisi Mshamu Mtawango, ni mwakilishi wa mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Makazi Mapya.
Mimi na maswali yangu mawili matatu nataka nikuulize. Labda pengine ulipata wapi taarifa za hao wazazi kuondoka hapa? Unawafahamu?
Hawa wazazi nawafahamu kwa sababu mimi ni mkazi wa hapa. Baada ya kuondoka mwanaume, nikasikia yule mwanaume pale hayupo, kaondoka na yeye, maana alianza kuondoka mwanamke. Tukaulizia akasema wamegombana. Kwa sababu mara ya kwanza waliwahi kugombana, wakaja ofisini, tukayasuluhisha, wakaendelea na maisha. Alivyoondoka mara ya pili hatuna taarifa. Tukakaa, baba alikuwepo hapa. Alivyoondoka yule mwanaume, tukasikia tu mwanaume kaondoka, alikoenda haieleweki. Kwa hiyo hawa watoto wakawa wanaishi hapa.
Kesi zao mara kwa mara. Kikubwa ilikuwa hasa ni nini ambacho kilikuwa kinawapelekea wao mara kwa mara kupigana?
Walikuwa wanagombana, mwanaume akinywa huko akirudi anampiga mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anakuja kuleta malalamiko pale, tunamuita, anaongea, wanamaliza. Hapana, mimi kanipiga tu alivyokunywa pombe, karudi, mambo yetu ya ndani wenyewe tunajua wenyewe, ndio maana kanipiga.
Na matukio kama haya labda kwa eneo hili yamekuwa ni mengi. Yaani yako ambayo yanajirudia rudia, wazazi kutoroka watoto, wazazi kukimbia watoto.
Ilishawahi kutokea, kuna binti mmoja pale na hivyo hivyo aliacha watoto wake, lakini tulifuatilia akarudi akachukua watoto wake. Ila huyu hapa kila tukifuatilia arudi mwanaume, mwanaume arudi, mwanamke arudi. Namba za simu hapana, sina.
Mnawafuatiliaje sasa hao wazazi ili warudi nyumbani kwa watoto wao?
Kuna mama mmoja anayo namba ya simu. Kwa hiyo ashawahi kuwapigia, lakini alizungumza nao.
Na ameshawahi kuwapigia na akazungumza nao?
Baba alipigiwa, lakini majibu hatoi yaliyokuwa sahihi. Mpaka sasa hivi hatuelewi hata aliko, si hatujui.
Labda taarifa za hawa vijana kuishi peke yao hapa, kwa sababu hao ni vijana wadogo wanakaa peke yao, kuwasapoti labda chakula wanapoumwa, labda taarifa hizi tayari zilifika ustawi wa jamii kwa ajili ya kusapotiwa maradhi na vitu vingine.
Katika kufuatilia mazingira yao hapa, kwa kuangalia, tunapita tunawaona, na hata hii nyumba hapa ilivyobomoka, hiki chumba alikuwa analala huyo binti pale, wakaweka na kuziba kwenye madirisha, wakawa wanaendelea na kuishi kwa kuwa mazingira yenyewe na sisi hali mbaya.
Labda wito wako ukiwa kama mwenyekiti msaidizi ambaye umekuja kumwakilisha, wito wako nini kwa jamii, hasa kwa wazazi?
Mimi naomba kwa jamii, vijana wawe na mazingira mazuri na wao. Tunaomba kama kuna uwezekano wachangie ili wapate kiwanja na wajengewe nyumba ili waishi vizuri na wao, na mambo ya masomo waendelee.
Na kwa wazazi wale ambao wanafikia hatua ya kufarakana mpaka kukimbia familia, unawapa ujumbe gani?
Yaani nawapa ujumbe kwa wazazi, sio vizuri kuikimbia familia yako. Pambana, hasa wewe mama, pambana, usikubali kuondoka na kuacha familia yako kabisa. Familia inabidi ilelewe baba na mama, kwa sababu hata hayo wanasema maendeleo yao sio mazuri shuleni, kwa sababu wana mawazo mengi, wana msongo wa mawazo. Kila wakikaa wanafikiri chakula hawajui wapate wapi, lakini mama akiwepo nyumbani anaweza akachuma hata mboga mboga akapika, wakirudi huko watoto wanakula, watakuwa na furaha kidogo. Lakini hawa wana changamoto sana ya maisha, ndio maana hata mazingira yao shuleni hayawi vizuri. Kwa hiyo mimi naomba kwa jamii inayotuzunguka musikie na lisijitokeze kwa mtu mwingine kuacha familia kama walivyoacha hawa hapa. Nawaomba sana.
Kesho atakuwa nani? Kitendo cha wazazi kuondoka, baba na mama, na kuwaacha peke yao, kumwacha Elia peke yake, kumwacha Shukuru peke yake, na huyo mtoto wake mwingine ambaye tayari yuko kwa mwalimu mkuu analelewa, ni kukatisha ndoto zao. Yaani wazazi tujitahidi sana, wazazi mjitahidi sana pale linapotokea changamoto kati yako baba na mama. Mama, jitahidi kusimama na watoto wako, jitahidi kusimama na familia, kwa sababu watoto siku zote sio wa wanaume, watoto ni wa wanawake. Ukiwa mama shupavu, imara, umesimama, unaweza kulea watoto wako. Leo hii unawaishisha watoto wako kwenye simanzi, kwenye shida, na wakati upo hai. Mama Neema, Mama Shukuru, Mama Elia, naomba urudi nyumbani ulee familia yako. Unakatisha ndoto za watoto wako na unawafanya watoto wasifanye vizuri darasani. Watoto wanaishi wakiwa kama wamefiwa na wazazi wakati mpo. Kwa hiyo hii isijirudie tena katika familia nyingine. Mnapokuwa mmegombana, jaribuni kutafuta msaada kwenye misikiti, makanisa, kwa viongozi wa dini, kwa watu ambao wamewapita umri, ili muweze kulea familia zenu vizuri. Na kingine ninachoomba, naombeni muwasapoti watoto hawa ili waweze kukaa sehemu nzuri na kupata maisha mazuri. Mimi na grupu la Mapito Africa Foundation pamoja na wapendanao kupitia Da Fatma Birmingham, tulikuwa tumewaza tujenge nyumba. Sasa wao watatoa wanachokiweza, lakini na jamii na ambao mtaangalia interview hii mtatoa mnachokiweza. Kwa hiyo tunaomba tuwasaidie watoto hawa ili waweze kutimiza ndoto yao. Lakini pia mimi dada ana simu. Mimi nitamtafuta, mimi nitarudi tena hapa Jumatatu kuja kuambia nini kinaendelea. Mimi nitamtafuta dada yao, nitamrudisha hapa ili akae alee wadogo zake. Aje akae hapa alee wadogo zake, si ndio?
Ndio.
Mlijaribu kumwambia dada arudi hapa aje akae na nyie?
Tulimwambia ila akasema ngoja kwanza akae sawa, kwa sababu huku maisha huku ni magumu sana, kwa hiyo kufanya kazi bado hafanyi kazi kwa sababu alifanya operation.
Pesa itakayopatikana apewe mtaji ili akae na nyie, si ndio?
Ndio.
Mimi Jumatatu nitarudi hapa tena na nitahakikisha Jumatatu nikija hapa nakuja na dada yenu, sawa? Hii ndiyo Global TV na hiki ndicho kipindi cha Mapito. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjaa, nyuma kamera yuko Zakaria Juma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.